Mchezo wa kundi B, Yanga dhidi ya Azam umeisha sasa hivi usiku takriban saa 4, lakini ni mchezo ambao ulikuwa na tension kubwa sana kwa mashabiki, lakini pia kwa wachezaji. Tumeshuhudia kadi nyekundu ikitoka katika mchezo huu, lakini pia tumeona mchezo wa kibabe sana, lakini kila mtu alikuwa na hamu ya kutaka kujua mwisho wa siku matokeo yatakuwa vipi. Mchezo huo umeisha, Yanga na pointi 4, lakini pia Mtibwa anaongoza akiwa na pointi 4, atafuatia Azam mwenye pointi 2 na mwisho kabisa Mafunzo ambaye yeye ndo anaburuza mkia katika kundi hili B. Ngoja nikupe nafasi ya kumsikiliza kocha wa Yanga akizungumza baada ya mchezo. Nini maoni yake?
But we got very good chances to score also in the second half. But that is football. If you don't take your chances, you don't win.
Are you satisfied with your performance?
Yeah, the boys, they have worked very hard, but the performance can be better, of course.
Any comment about your goal?
About?
About the Yanga's goal.
About your goal?
Listen, what can I say? I sit here and the linesman is there. I thought the first time when he came from the bar it was a goal. That is what I thought, the first ball. But this ball I couldn't see.
Nipo kwenye uwanja wa Amani ambapo Mapinduzi Cup 2016 inafanyika hapa kwenye visiwa vya Zanzibar. Mimi ni Jacob Mbuya, nitaendelea kukufahamisha kila kitu kinachoendelea kutokea hapa katika uwanja huu na katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Nipo na Anwar Binde bwana. Endelea kuifuatilia Clouds 360, endelea kuifuatilia Clouds TV.